Choko choko la Coy na Baba Levo, mimi nasema tu haina manufaa yoyote. Yani haina manufaa yoyote kwa sababu comedy sio ya Baba Levo, comedy sio ya Coy. Yani haina faida yoyote hizo nani. Wao wanataka, yani wanataka kwamba kila mtu atengeneze platform yake, usiwe na maneno maneno, haisaidii chochote. Baba Levo akiwashtumu si Coy si nini na nini, Coy akimjibiza, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani wawekeze kwenye sekta ya comedy wanashindwa kwa sababu kuna hizi vurumai kuwepo. Kwa sababu wawekeze sio wao pekee yao, si Baba Levo na Coy, so ndo wao ndo comedy tunaangalia wana. Kuna watu wengine wapo bro. Lakini sasa ukianza hizo choko choko, si nini huko si nini, waache. Wanavyogombana wanafanya sasa watu au kwa vijana wadogo wanashindwa sasa kusema sasa kama wakubwa wanagombana sisi wadogo inakuwaje? Kwa hiyo wanavyogombana haileti picha nzuri, watakiwa kwa umoja. Hata Mheshimiwa Rais alisema msigombane, haileti, haina mantiki yoyote.
Kwa unavyoona nani ana tatizo zaidi kati yao?
Wote hawana akili. Baba Levo hana akili, Coy hana akili. Wote hawana akili.
Kwa nini?
Wangekuwa na akili sababu Tanzania bado inawahitaji wao. Umeona? Yaani Tanzania inawahitaji wao kwa ajili ya kubuild, yani kuitengeneza hii comedy. Umeona? Sasa wanapogombana, yani wanaonekana wote sawa hawana akili. Yani Coy, Baba Levo wote akili hawana wanapogombana gombana.
Kwa mchongo kuna yule jamaa wako unaigizaga naye content zako, yule wa Yanga yule mwenye kipara. Yule ni nani yule?
Wako wawili. Kuna moja wote.
Yule unayemuoneaga sana.
Yaani ukiangalia na changanya changanya ila kwa wawili. Mmoja ni wakati na record naye tunaanza, ilikopo alikuwa na hisi, yani alijazwa maneno na watu. Kwa sababu napata hela sana. Sasa mimi maskini yangu na hela ni Instagram hailipi hela yoyote. Kwa kazi mimi napata hela Instagram na YouTube, niko sina account ya YouTube. Kwa hiyo walimjaza maneno. Kwa hiyo nikimpigia simu apokee simu zangu nini na nini. Kwa hiyo kuna sasa mambo ibidi nikamtengeneza mwingine sasa ambao ni ndugu yangu. Yule kipana record naye sasa hivi ambao mnamuona na kwenye mayai nini na nini, yule sasa na hapa sasa yule kipara. Narudia hiyo mwikate vizuri kabisa. Yule kipara mnavyomuona yule. Yule kipara mimi na yeye ni ndugu.
Kabisa.
Undugu wake baba yake alikuwa ni baba yake ni askari. Mama yangu ni askari. Baada ya baba yangu mimi kufariki akaolewa na baba yake. Kwa mimi na yeye tumekutana, mama zetu wameingia kwenye penzi wazazi. Hii sijawahi kusema popote, nasema Ngasa TV. Baba yake na mama yangu mimi walikutana kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa walipopendana sasa ndio kila mmoja akasema mimi, mama akasema mimi na mtoto wangu wa kiume na baba yake sasa mtoto wake ndio yule kipara. Kwa hiyo mimi tuliishi katika familia moja mimi na kipara. Hii ni kweli kabisa, baba yake. Kwa hiyo baba yake na mama yangu mimi wakazaa mtoto wa kike. Anaitwa Fadila tu. Kwa hiyo mimi na yeye tuna mdogo wetu sasa. Kwa hata hizi content nimeweza kutengeneza nikamshtua bwana, nina idea moja. Na yeye alipenda kwa sababu anaona anafuatia mtandaoni. Basi. Kwa hiyo mimi na yule ni mtu na ndugu yake kabisa. Baba yake na mama yangu mimi walikuwa wapenzi, wakapendana, kwa hiyo tukutana kwenye engo hiyo.